Yes, bana, ni mapema sana balaa la klabu ya Young Africans kutokana na usajili ambao wameufanya limeanza kwenye uwanja wa Avic Town hii leo baada ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Magereza ya Dar es Salaam na kushinda kwa mabao 7-2. Imagine ni mchezo wao wa kwanza, wana siku kama 5 tu mazoezini, wameibuka kwa ushindi mnono wa magoli 7-2. Hii ni ishara, na wakati huo bado wachezaji wengine hawajawasili kikosini, wakiwemo jezi namba 6, lakini pia wakiwemo akina Peter Shalulile ambao bado hawajajoini na timu, akina Yao Kouassi Attohoula hawajarejea kwenye kikosi. Na mabao ya Young Africans hii leo yamefungwa na Chadrack Boka, lakini pia akitoa assist kwa Maxi Mpia Nzengeli. Albert Kangwanda huyu ni mshambuliaji ambaye amesajiliwa kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, lakini pia akitoa assist kutoka kwa Sheikh, lakini pia Depo ambaye alikuwepo amefunga, Edmund John akifunga goli moja na Aurelio Depp tena akatoa assist kwa Allan Okello, Okello tena akaja akafunga bao and then Casimiro assist kutoka kwa Mpemba D. Hicho ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho leo hii hao ndio ambao wamefanikiwa kuingia kambani kwa mara ya kwanza chini ya kocha mpya na kikosi cha wachezaji ambao wamesajiliwa. Lakini taarifa njema ni kwamba wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans wameonyesha mwanga mkubwa sana, wakiwemo wachezaji wote watatu ambao walitambulishwa usiku mmoja. Tunazungumzia Kangwanda, tunamzungumzia Hauzoane, lakini pia bila kumsahau nyota ambaye ni kama alikuwa hazungumzwi, lakini bado ataendelea kutamba na kuonesha kile ambacho watu wengi hawakutarajia kutoka kwake. Mimi tu nikwambie ya kwamba msimu huu 2026 2027 kuna watu watapigwa vipigo vya mbwa mwitu pale ambapo watakutana na kikosi cha Young Africans kutokana na kwamba quality ya wachezaji walionao, uwezo wa wachezaji walionao. Ni mechi yao ya kwanza, yes, wamecheza na timu ambayo ni daraja la kati, ni daraja la chini, sio level ya Young Africans, lakini wameonyesha kana kwamba ni wachezaji ambao huenda wakawa ni wachezaji bora sana kwenye siku zijazo. Tuwape muda, tumpe kocha muda. Mabomu yanaandaliwa pale Avic Town.